Wananchi wa shehia ya Welezo wametakiwa kushiriki kikamilifu katika shughuli za usafi na kuacha kutupa taka katika mitaro ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza katika mvua zinazotarajiwa kunyesha mwishoni mwa mwezi huu. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi 'A, Mbaraka Saidi Hasuni, aliposhiriki katika zoezi la usafi na wananchi wa shehia hiyo, ambapo alifahamisha kuwa hivi karibuni tunatarajia kupata mvua kubwa kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na wataalamu wa hali ya hewa. Ni vyema kuhakikisha kila mwananchi anasafisha eneo lake ili kuepusha maradhi ya milipuko pamoja na mafuriko endapo itaziba mitaro hiyo.
Tumeamkia hapa katika shehia ya Welezo leo na tukajumuika na wanashehia wa shehia ya Welezo, vijana wa shehia ya Welezo pamoja na kina mama katika shehia hii ili kuhakikisha kwamba tunasafisha misingi hii kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha kwamba maji ya mvua zinakuja tunaiweka vizuri kabisa. Kama tunavyoelewa sasa hivi kipindi cha mvua, tunatarajia kipindi cha mvua, na watabiri wa hali ya hewa washasema kwamba mvua zitakuwa nyingi na zinaweza zikafika na maafa. Kama sisi Manispaa Magharibi 'A ni lazima tujiandae na jambo hilo, kwa sababu katika maeneo yetu haya ni maeneo ambayo yanahitaji miundombinu mizuri ya maji ili kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira salama. Nafasi yetu tumekuja hapa shehia ya Welezo kuja kusafisha na kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuhakikisha kwamba kila siku tuhakikishe kwamba michirizi yetu na misingi tunaisafisha vizuri. Tumeiona misingi yetu hii ipo katika hali mbaya na tunaiboresha kwa sababu imefikia ili iweze kupita maji vizuri. Nitoe wito kwa wananchi ambao wanakaa pembezoni mwa michirizi na misingi hii kwamba wahakikishe wasitupe majani, wasitupe maganda wala uchafu aina yote, kwa sababu utupaji huu utapelekea kwamba kuziba kwa michirizi na kupelekea maafa. Pia tutakuwa na zoezi maalum la kuongea na wananchi mbalimbali hawa wanaokuruka hii misingi ili watafute maisha yao, lakini na miundombinu wasiharibu. Kwa hivyo nalo pia ni muhimu nalo, na tuwaombe sana sheha, diwani wa wadi hii kuwa na wao wanazunguka muda kwa muda ili waone kwamba hali ya mazingira haya yako salama, na pale ambapo panahitajika kufanya kazi basi watujulishe au wafanye wao kwa pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba haya misingi na michirizi iko salama.
Naye sheha wa shehia ya Welezo Mohamed Amur Hamisi ametoa wito kwa wananchi wake kushiriki kikamilifu katika zoezi la usafi wa shehia yao, kwani ni zoezi endelevu ili kuepuka maafa yanayoweza kujitokeza.
Leo ni siku ya tarehe 13, tumeamua kufanya usafi katika shehia yetu, tunaita siku maalum ya usafi katika shehia. Lakini vijana wa baraza wamekuja, lakini wazee pamoja na kushajishwa, lakini hakujitokeza. Waliojitokeza ni wachache tu. Tunaomba mashirikiano zaidi kwa wazee wote na watu wananchi wote wa shehia kwamba usafi ni jukumu letu sote, sio watu fulani. Wala pili, tukifanya zoezi kama hili, wazee nao wafike katika zoezi hili ili kufanya usafi, kwa sababu usafi ni afya. Tunaondosha mazingira machafu katika eneo letu kuhatarisha au kupata afya kamili.
Pia amewataka wafanyabiashara wa wilaya ya Mjini kuacha tabia ya kwenda kuwatupia taka katika shehia yao, jambo ambalo linarejesha nyuma juhudi za kuweka safi maeneo yao.
Uongozi wa shehia utafanya jitihada zaidi kuwapa elimu ambao wanahusika na hizi taka za upande huu. Kama hapa tulipo sasa hivi zinatoka katika maduka ambayo yako wilaya mjini. Wao wanatoka kule wakishauza chips zao, taka wanaweza kuzileta kwetu sisi wilaya Magharibi. Tunawaambia kwamba hii swala hili hatutaki. Taka zao waziweke wilaya mjini kule kule kwao. Wenyewe watu wa mjini watapita kuchukua taka zao. Wasizoe taka zao wakazitupa wilaya Magharibi, kwa sababu hapa mpaka ni barabara. Barabara ile pale ni wilaya mjini, huku wilaya Magharibi. Wao wakishauza maduka yao, wakishafanya nini, taka ya kuzitupa kwenye mtaro huu. Sisi tunasema kwamba hatutaki, na mtu yote ambaye tutamkamata anahusika na swala hili tutachukua hatua za kisheria.
Nikiripoti kutoka maeneo ya Welezo, Maua Abdallah.